Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester United sasa wamepoteza michezo yao mitatu kati ya mitano iliyopita ya Ligi Kuu Premier League dimba la nyumbani dhidi ya Liverpool, ambapo wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Idadi ya juu sawa na vipigo walivyofungwa katika michezo yao 18 iliyopita dimba la Old Trafford, ambapo wamefanikiwa kushinda michezo 12 wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu. Na wachezaji vinara kwa kuifunga Manchester United kwenye mashindano yote ni Mohamed Salah magoli 15, Alan Shearer magoli 10, Robbie Fowler magoli 9, Sergio Aguero magoli 9 na Steven Gerrard magoli 9 pia. Vile vile Kinda Toby Collyer anakuwa mchezaji wa kwanza kucheza mchezo wake wa kwanza kati ya Manchester United na Liverpool tangu Brandon Williams afanye hivyo Oktoba 2019. Nao Liverpool wameshinda michezo yao yote miwili ya Ligi Kuu Premier League kwa magoli 2-0 msimu huu, wakifanya hivyo mara mbili sasa kabla ya kushinda kila mchezo kwenye michezo yao mitatu ya kwanza kimsimu bila kuruhusu goli, ambapo walifanya hivyo pia msimu wa 2013-14 na msimu wa 2018-19. Na pia walimfunga Manchester United 1-0 mwezi Septemba 2013, goli la Daniel Sturridge kwenye mchezo wa tatu hicho kipindi. Na beki chuma wa Liverpool Andy Robertson, mchezo dhidi ya Manchester United ulikuwa 300 kwake akiwa na uzi wa wanajogo hao. Kwingineko, klabu ya Liverpool imepoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo yao sita iliyopita Ligi Kuu Premier League wakiwa ugenini dhidi ya Manchester United, ambapo wamefanikiwa kushinda michezo miwili na kudraw michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja, huku ikiwa ni Manchester City pekee aliyecheza michezo 9 ya ugenini pale dimbani Old Trafford na kushinda mara nyingi zaidi kuliko Liverpool mara 7 katika historia ya shindano hilo. Vile vile gwiji Mohamed Salah sasa amefunga magoli 10 kwenye michezo 9 pale katika dimba la Old Trafford akiwa na Liverpool katika mashindano yote. Anakuwa mchezaji wa pili pekee kufunga magoli 10 au zaidi katika uwanja mmoja tena ugenini dhidi ya vilabu vya Ligi Kuu Premier League tangu msimu wa 1992-93 baada ya Alan Shearer kufanya hivyo magoli 10 katika dimba la Elland Road. Manchester United ikipoteza kwa magoli 3-0 dhidi ya Liverpool. Na pia ni kwamba klabu ya Manchester United sasa imeandikisha ushindi mara 30 kwenye Ligi Kuu Premier League dhidi ya Southampton. Inakuwa klabu ya sita kuwafunga mara nyingi kwenye shindano hilo baada ya Everton mara 41, Aston Villa mara 40, Tottenham mara 39, West Ham mara 34 na Newcastle United mara 33. Pia Southampton sasa imepoteza kila mchezo kwenye michezo yao minne ya ufunguzi Ligi Kuu Premier League msimu huu, huku timu 4 kati ya 5 zilizopita ambazo zilifanya hivyo, basi tambua kwamba timu hizo zilikuwa zimepanda daraja. Idadi ya juu sawa na michezo aliyopoteza kwenye michezo 31 iliyopita. Vile vile klabu ya Manchester United mwenendo wake wa kushinda michezo 9 mfululizo akiwa ugenini dhidi ya vilabu vilivyopanda daraja kwenye Ligi Kuu Premier League ni msururu wa pili kiurefu katika historia ya shindano hilo, nyuma ya Chelsea pekee aliyeandikisha rekodi kama hiyo kati ya Oktoba 2002 na Novemba 2008, yeye akitembea michezo 21 dhidi ya vilabu hivyo. Na pia kulikuwa na dakika 2 na sekunde 31 katika matukio haya, Andre Onana kuokoa penalti na goli la ufunguzi la Matthijs de Ligt akiwa na Manchester United. Hata hivyo, Onana alikuwa ameruhusu penalti zote 7 kwenye shindano hilo ambazo alikuwa amepigiwa kabla ya kwenye mchezo huu ambayo aliiokoa. Naye Marcus Rashford aliukatisha ule msururu wake wa kwenda michezo 12 na Manchester United kwenye mashindano yote bila kufunga goli, huku Likiwa ni goli lake la kwanza tangu mwezi Machi 2024, na pia ni vipindi hivi tu ndio alikuwa na msururu mrefu bila kufunga goli kati ya Januari 2017 na Agosti 2022, akienda michezo 17 miaka yote hiyo miwili bila kufunga goli. Na pia ni kwamba magoli matatu kati ya manne yaliyopita ya Marcus Rashford kwenye Ligi Kuu Premier League yamepatikania nje ya boksi ya eneo la penalty, huku pia tangu msimu wa 2022-23 ni Eberechi Eze magoli 8, Phil Foden magoli 7 na Kevin De Bruyne magoli 6 ndio wachezaji pekee waliofunga magoli mengi ya namna hiyo kwenye shindano hilo kuliko nyota huyo wa Manchester United ambaye amefunga magoli 5 kwa kutokea nje ya boksi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.